Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Ukishakuwa mzazi na mzazi anayejali, umakini mkubwa unatakiwa katika kufuatilia mienendo ya kila siku ya mtoto wako, hasa kwa watoto wachanga. Hasa linapokuja suala la kubadilisha nepi au pampers kwa mtoto mchanga, unaweza kujiuliza maswali mengi kuhusiana na namna anavyotita au kukojoa. Unaweza kujiuliza ni kwa nini kichanga chako kinakojoa mara kwa mara au kinakojoa mara chache kwa siku. Katika video hii ningependa tufahamu kawaida ni ipi kwa mtoto mchanga kutoa haja ndogo na kubwa. Kwa kawaida mtoto mchanga anaweza kukojoa kila baada ya lisali moja hadi masaa 3, au anaweza kukojoa kati ya mara 4 mpaka 6 kwa siku kama anapata maziwa ya kutosha. Kama mtoto anaumwa au ana homa au kama mazingira aliyopo ni yenye joto kali, anaweza kupunguza idadi ya kukojoa hadi nusu ya kawaida. Kwa kawaida mtoto mchanga anapokojoa hakuna maumivu yoyote anayoyapata wakati wa kukojoa. Ikitokea umeona dalili zozote za mtoto kupata maumivu wakati wa kukojoa, ni muhimu kumuona daktari kwa sababu inaweza kuwa ni dalili ya maambukizi kwenye njia ya mkojo. Kwa asilimia kubwa ya watoto wachanga hutita angalau mara moja au mbili kwa siku. Baada ya wiki ya kwanza toka mtoto kuzaliwa, mtoto anaweza kuongeza kutita kati ya mara 5 mpaka 10 kwa siku. Pia mtoto anaweza kutita kila baada ya kumaliza kunyonya. Mtoto anavyoendelea kukua baada ya mwezi mmoja toka kuzaliwa, idadi yake ya kutita inaanza kupungua. Baada ya wiki 6 toka kuzaliwa, mtoto anaweza kuwa hatiti kila siku, na hilo sio tatizo kwake endapo tu kinyesi kinachotoka sio kigumu, mtoto yuko vizuri, ana afya nzuri na anaendelea kukua vizuri. Ni muhimu kumuona daktari haraka kama utaona mabadiliko yoyote kwenye haja ya mtoto wako kama vile kuona damu au rangi ya damu ya mzee kwenye kinyesi cha mtoto, kuona kinyesi cheusi baada ya mtoto kuwa ameshatita kinyesi cheusi ambacho kinatoka mara baada ya kuzaliwa, kuona kinyesi cheupe au rangi ya kijivu, kama mtoto atakuwa anatita mara nyingi zaidi kuliko kawaida, kama mtoto anatita kinyesi kigumu au anapata shida wakati wa kutita, kama kinyesi cha mtoto kina uteute mwingi kama kamasi au kama kina maji mengi kuliko kawaida. Unapoona dalili hizo kwa mtoto wako, ni vizuri kuwa hospitali kwa uchunguzi zaidi.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.